Bado tunaendelea kuiangalia dhamira ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuwaletea Watanzania nyumba bora kwa gharama nafuu. Na haya tunayaona kupitia Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ambapo Wakala wa Majengo Tanzania TBA na Benki ya Azania zimetia saini hati ya makubaliano ya ushirikiano MoU yenye lengo la kurahisisha upatikanaji wa mikopo ya nyumba kwa Watanzania, hatua inayotarajiwa kupanua fursa za wananchi kumiliki makazi bora na kuchochea maendeleo ya sekta ya nyumba hapa nchini. Kupitia ushirikiano huo, Benki ya Azania itatoa huduma za kifedha ikiwemo mikopo ya nyumba kwa wateja wa TBA ili kuwawezesha Watanzania kumudu gharama za ununuzi wa nyumba zinazojengwa na wakala, kama ambavyo inaelezwa na mkurugenzi wa biashara wa Benki ya Azania Bwana Yahaya Mbaka.
Katika makubaliano tunayoyaweka leo ni zaidi ya ushirikiano wa taasisi hizi mbili, ni hatua muhimu ya kuunga mkono juhudi za serikali katika kuongeza upatikanaji wa makazi bora kwa Watanzania.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa TBA Daudi Kondoro amesema makubaliano hayo yataongeza uwezo wa wananchi kupata mikopo ya nyumba kwa urahisi zaidi, hivyo kuimarisha umiliki wa makazi bora na kuongeza mafanikio ya miradi ya makazi inayotekelezwa na TBA.
Tunaamini ushirikiano huu utakuwa chachu ya kuvutia uwekezaji zaidi katika sekta ya maendeleo ya majengo, kuongeza thamani ya mali za serikali, kuchochea ukuaji wa sekta ya ujenzi na kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya uchumi wa taifa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Azania Bank PLC kwa kukubali kushirikiana na TBA katika kufanikisha azma hii. Tunaamini ushirikiano wetu utajengwa katika misingi ya uwazi, ufanisi na manufaa kwa pande zote mbili. Kwa niaba ya Bodi ya Ushauri ya Wakala wa Majengo Tanzania na management ya TBA, napenda kuhakikishia kuwa TBA itaendelea kushirikiana na taasisi za fedha na wadau wengine katika kutekeleza miradi yenye tija, kuongeza mapato ya serikali na kuboresha huduma kwa wananchi.
Mtendaji mkuu wa TBA hajaishia hapo, amezungumzia maeneo ambayo yapo tayari kwa ajili ya uwekezaji yakiwemo yale 38.
Tumetangaza maeneo 38 nchi nzima ambayo ni kwa ajili ya uwekezaji kwa utaratibu wa PPP, na tunatarajia ndani ya mwezi mmoja tuweze kupata maombi mbalimbali kwa watu ambao tayari walikuwa wana apply ili waweze kushirikiana na sisi katika kufanya ujenzi wa hizi nyumba, lakini tulifikiria kwamba tufuate utaratibu ambao ni sahihi na tushirikiane na kituo cha PPP Center na tumetangaza. Kwa hiyo hilo la kwanza ni vema mkalielewa kwa sababu mpo hapa kwamba ujenzi huu utakuwa ni nchi nzima.
Hakika haya ni maono ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuboresha sekta ya makazi hapa nchini kupitia Dira ya Taifa ya mwaka 2050.